Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la Mtoto Bima Bonanza ni baada ya kubaini uwepo wa watoto wenye ulemavu kushindwa kuhudhuria masomo kwa siku 4 za wiki kutokana na kuugua mara kwa mara na kukosa matibabu stahiki. Pia tumegundua kuwa wengi wa watoto hawa wanaishi na mzazi mmoja, kwa maana ya mama tu, ambapo wengi wana changamoto za kiuchumi na zilizopelekea kushindwa kumudu gharama za matibabu.
Lakini wakati dada yangu Jessica anazungumza, nimepata jambo moja la kuhuzunisha kidogo. Watoto hawa hawawezi kuzaliwa bila ya kuwa na baba. Kwenye dunia hii mtu pekee ambaye alizaliwa bila kuwa na baba ni Yesu peke yake. Ukiangalia hata mazingira ya hapa, wanaume tuliopo hapa tunahesabika. Hata kwenye viti ambao wanaonekana ni wazazi labda wao watoto wanahesabika waliopo hapa. Hiyo ni moja kati ya roho mbaya sana. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanaume wenzangu kuamini kwamba hii na watoto kuzaliwa hivi ni kadari ya Mwenyezi Mungu.
Tunaamini kwamba upatikanaji wa bima hizi ambazo tutaenda kuzitoa leo utasaidia sana kupunguza gharama kubwa ya matibabu kwa kina mama hawa na watoto, na ikizingatiwa kuwa baadhi yao hulazimika kutumia dawa za kila siku. Lakini pia upatikanaji wa bima hizi utawasaidia kina mama hawa kuweza kupata muda kushiriki kwenye shughuli za kiuchumi, huku wakiwa na uhakika wa kupata matibabu yao ya watoto wao pindi wanapokuwa wamepata changamoto ya kuugua.
Zamani tulikuwa tunaona tuko peke yetu, lakini sasa angalau mwanga unaonekana.
Na tunawalaani wale ambao mpaka leo kuna wengine wanawafungia watoto. Mimi kwa kuguswa niliamua kuanzisha taasisi ya Ritta Kabati Trust Fund ambayo leo hii mkurugenzi ameniambia kwamba anataka tushirikiane, na mimi niko tayari kushirikiana. Anasema umoja ni nini? Nia yetu hawa watoto tuwafikishe mbali. Nia yetu tupate watoto wengi zaidi. Na katika risala yake nimpongeze sana. Leo hii ameshalipia bima za watoto 172 kati ya watoto ambao walikuwa wamejiwekea lengo 300, na amesema atawalipia kwa miaka 5,
Kwa tukio zima limeweza kugharimu kiasi cha shilingi milioni 10, ambapo Rounding Hands kwa kushirikiana na Makutano TV na wadau mbalimbali ambao wameweza kufanikisha tukio hili, tumeweza kufikia hapa tulipo.
na mimi nitazilipia bima 150.
Shukrani sana wadau wote mliotupa bima. Tunafahamu watoto wenye ulemavu wanapata shida kubwa.
Niwapongeze pia wadau wote ambao wamesababisha shughuli hii ya leo iwepo, watoto kupatiwa bima za afya.
Pamoja na waandishi wa habari wenzangu, tunawashukuru sana ninyi nyote, hasa viongozi ambao mmekuwa mkichukua hatua katika kuhakikisha kwamba watoto wenye ulemavu wanapata mahitaji. Tunashukuru serikali kwa kuja na programu jumuishi ya taifa ambayo ni MAM, ambayo tunajua itachochea sana uwajibikaji, lakini kuhakikisha kwamba watoto wao wanapata mahitaji yao katika maeneo ya afya, lishe, ulinzi, malezi yenye mwitikio pamoja na swala zima la afya. Na hii ndiyo ambayo Rounding Hands ikaunga mkono wazo la Makutano la kuhakikisha kwamba watoto hawa wanapata bima. Nichukue fursa hii kukushukuru sana mkurugenzi wa Rounding Hands, Madam Jessicamwalyoyo, kwa niaba ya timu nzima ya Makutano kwa kuunga mkono juhudi hizi ambazo zinafanywa na chombo cha habari kidogo kabisa cha Makutano.
Lakini ninaomba nitambue mchango wa wadau ambao wameweza kushiriki nasi wakiwemo Chuo Kikuu cha Huria Tanzania tawi la Iringa, lakini kuna Hidaya Catering, kuna Fina Decoration pamoja na Nyumba Ali. Tunawashukuru sana kwa mchango wao.